Wamama wengine na nyie, ngoja niongee kuhusu nyie kidogo. Wivu sana, mnazidi sana mara nyingine.
So some of you women, you have an issue with a lot of jealousy. Jealousy.
Achia mambo ya wivu kidogo,
Put jealousy aside a bit.
kazi ifanyike, mambo yaende mbele.
So that work may be done and things may go forward.
Mama mmoja,
One woman,
hii ni hadithi,
this is a story.
naomba sasa unisikilize.
I want you to listen to me.
Alijifanya,
She made herself.
mume wangu, tangu umepandishwa cheo jeshini sasa, uko na wanawake wengine,
She acted like, oh, my husband, since you are promoted in the army, you are with other women.
unaniambia kuwa ni wafanyakazi wa jeshini.
You are telling me that they are your fellow co-workers in the army.
Kuanzia leo mimi nalala chumba changu na wewe ulale chumba chako.
From today, you are going to sleep your own room and I will sleep in my own.
Mama akaenda kulala chumba chake
So the woman went to her room,
na yule bwana na nyota zake akalala chumba chake.
and the soldier went to the other room, the man.
Yule bwana akatoka siku moja
That man, one day, he went out.
akamwendea mkubwa mwenzake jeshini, akamwambia, bwana, mke wangu bwana analala chumba kingine
He went to his fellow officer in the army and he told, my wife is sleeping in the other room
na mimi chumba kingine.
and me in the other room.
Sasa tunafanyaje issue?
So what do we do concerning this?
Mwanamke akakazana, wivu wivu, tangu nimepandishwa cheo, wivu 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 wivu,
The woman has become so jealous since I'm promoted.
Yule mwanajeshi akamwambia, hiyo kazi ndogo hiyo,
So the other officer told him, that's a minor issue.
niachie mie leo usiku nitarekebisha, atakuja chumbani kwako.
Let me fix it tonight. She's going to come back to your room.
He, utafanyaje? Akamwambia, wewe niachie tu,
So the other guy told him, hey, how are we going to do it? Then the other officer told him, just leave it unto me.
nitafanya vurugu kidogo nyumbani, lakini mlango wa chumbani kwako usifunge.
I'm going to make a mess a bit in your house, but make sure you don't close the door of your room.
Basi mwanajeshi yule akasema sawa. Mama akaenda kulala huko, bwana akaenda kulala kule.
So the husband said, okay. And at night, the wife went to her room and the man to her room.
Yule bwana akaacha mlango wa chumbani kwake hajafunga na funguo.
And the man left the door of his room unlocked.
Yule mwanajeshi akatuma wanajeshi wenzake,
The other officer sent some soldiers.
mkienda kwenye nyumba ya yule mwanajeshi kiongozi mwenzetu, nendeni mkapige ile dirisha la yule mama, mkapige mlango mvunje,
And he told them that when you go to our fellow officer in his house, make sure you break the windows, you break the windows and the door, and hit it so hard so that she may wake up.
pige kwa nguvu mpaka ashtuke. Liko upande ule.
So he directed them where the room of the woman was.
Basi wakaenda bwana usiku kama sasa.
So they went at night like now.
Yule mama akaamka,
The woman got out and started running, calling the husband.
baba, baba, mume wangu.
Hey, Dad, Dad.
Akakimbia mpaka chumbani, akajitupa kwenye kitanda. Kuna watu wanavunja.
So the woman ran to her husband and slept into the bed.
Mume akasema watu gani? Mume akatoka anaangalia, akasema mbona sisikii? Kumbe jamaa alikuwa ni mission, wakimaliza hapo ameondoka.
So the husband pretended like he's going out to check what is the problem, but it was just the plan.
Sasa mama, nyinyi ni wadhaifu kweli,
Because you women are very weak now.
lakini mnakuwa na makelele mengi kweli.
But you have a lot of noise.
Vyombo vidhaifu vinakuwa na makelele yaliyopitiliza.
You're just a simple thing, but a lot of noise.
Nimewaambia haya ni mahubiri yangu ya kwanza kwenye huu mwaka.
I'm telling you, this is my first sermon in this year.
Nawaweka vizuri kwa sababu kuna baraka zinakuja.
I'm putting you together so that I'm putting you in the right place because there are blessings that are coming.
Kwa hiyo sitaki muachwe baadaye.
Therefore, I don't want you to be left behind later.
Basi yule bwana mwanajeshi akarudi chumbani. Mama
Therefore, the soldier went back to his room and found his wife.
ameenda kwanza akaangalia mpaka chumbani kwa yule mama, akakuta dirisha limepigwa sijui nini nani, akarudi akasema lakini nimerudishia kila kitu kiko sawa.
So
Niona kama walitaka kufanyaje au nini? Ilikuwa nini?
the soldier went to the room of the woman and checked the windows and say, everything is okay. So he went back to the woman and asked the woman, what was it?
Basi akamwambia mama, basi tayari tumeshamaliza, nenda basi kalale chumbani kwako.
So he told the woman, we have already fixed everything, so go back to your room.
Mama akasema, kata lala hapa wangu.
So the woman said, no, I'm going to stay here.
Akamwambia kwa hiyo ndio umerudi?
So the husband saw, you're back.
Basi akalala pale mpaka asubuhi.
So she slept there till morning.
Siku nyingine anamwambia nenda basi chumba, akasema hapana, mimi siendi.
So the other day the husband told the wife, go back to your room. And the wife was like, no, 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 no.
Na yule ni mwanamke jamani.
Now, that's a woman.
Na muelewe ni mke wa mwanajeshi, kwa hiyo ana ujeshi kidogo ndani yake.
So you have to understand she's the wife of a soldier, so she has some soldiership inside.
Lakini hiyo ndio hali halisi.
But that's the real situation.
Sasa hana tofauti na wanawake wengine.
So she has no difference with other women.
Kwa hiyo jamani, naombeni muwasapoti waume zenu
Therefore, women, I'm asking you, please support your husbands in their success, in good success.
katika mafanikio. Mafanikio mazuri. Sio katika uvivu, katika mafanikio mazuri.
No, not in laziness, but in good success.